Hii ni Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Afrika na Ulaya za kutana kujadili uhamiaji na usalama katika mkutano unaohusisha zaidi ya viongozi 80 nchini Ivory Coast. Pyongyang yafanya majaribio mengine ya makombora ikisema sasa ina uwezo wa kuipiga Marekani popote pale. Tutakuwa tunaangalia namna mchezo wa vitara unavyowasaidia wahalifu vijana kuachana na maisha hayo nchini Senegal.
Na kwenye michezo, tahadhari ya meneja Pep Guardiola kwa mashabiki wa Manchester City. Usiku huu anakutana na Southampton na Guardiola amewaonya mashabiki wasitarajie mfululizo wa matokeo ya kufana mpaka mwisho wa msimu.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Viongozi wa mataifa zaidi ya 80 kutoka Afrika na Ulaya wamekutana katika mji wa Abidjan, Ivory Coast hii leo. Mkutano huu wa Umoja wa Afrika na Jumuiya ya Ulaya umetambulishwa kama kuwekeza katika vijana kwa siku za usoni, lakini wengi wanafikiri kwamba ni njia nyingine tu ya kusema ni kuhusu tatizo la uhamiaji. Maelfu ya vijana hasa kutoka magharibi na mashariki mwa Afrika hufunga safari hatari ya kuelekea Ulaya kila mwaka, lakini wengi wao wamelaghaiwa na usafirishaji haramu wa binadamu kufanyika na hata baadhi yao ikidaiwa huuzwa kama watumwa nchini Libya. Beryl Wambani anasimulia taarifa hii.
Afrika ni bara changa zaidi duniani. Asilimia 60 ya idadi ya watu wako chini ya umri wa miaka 25, lakini ukosefu wa ajira ni tatizo kubwa sana na hali hii inazidi kudorora. Idadi ya vijana inatarajiwa kuongezeka maradufu katika miaka 10 ijayo.
Chaque année, plus de 5000 étudiants qui sortent.
Kila mwaka kuna wanafunzi zaidi ya 5,000 wanaofuzu kutoka vyuo vikuu, lakini chini ya asilimia 5 kati yao hupata ajira.
Après toutes ces difficultés qu'ils connaissent, ils font que de plus en plus, certains veulent aller ailleurs, dans d'autres
Kwa sababu ya changamoto hizi zote, tunawafahamu vijana wengi ambao wanataka kusafiri kuelekea Ulaya ili kutimiza ndoto zao.
pays, dans les pays occidentaux.
Zaidi ya theluthi mbili ya vijana barani Afrika hufanya kazi katika sekta ya uchumi isiyo rasmi. Hakuna bima wala njia ya kujilinda kutopata hasara kibiashara, na kipato huwa karibu $2 za Marekani kwa siku. Natalie Daga mwenye umri wa miaka 20 aliacha shule akiwa na miaka 7, wakati hauzi mboga hushona nguo.
Un atelier plus grand que ça et puis ouvrir d'autres ateliers, d'autres projets aussi.
Ningependa kufungua duka kubwa zaidi la kushona nguo na maduka mengine, lakini sina pesa za kufanya hivyo. Ningepata mwekezaji ingenifaa zaidi. Tunawasihi watu wote duniani kuwasaidia vijana.
Marais, mawaziri wakuu na wanaobuni sera wako hapa kujadili maisha ya baadaye ya vijana hawa. Wanajadili kazi, elimu na swala muhimu sana, jinsi ya kuwazuia vijana hawa kufunga safari hatari ya kwenda Ulaya.
So I think it's very understandable that young people
Nadhani inaeleweka kuwa vijana wanatafuta kwenda mahali ambako wana fursa ya kujiendeleza. Changamoto na kazi kwetu dunia nzima ni kutengeneza mazingira ya kujiendeleza hapa, kwa sababu nadhani ni dhahiri kuwa mtu yeyote angependa kuishi alipozaliwa ikiwa kuna fursa nzuri za kujiendeleza nchini mwake.
Mamia ya maelfu ya vijana barani Afrika hufunga safari hatari ya kuelekea Ulaya kila mwaka. Ikiwa hali nyumbani haitobadilika, tatizo la uhamiaji utaendelea kudorora zaidi. Beryl Wambani, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Shirika la habari la taifa nchini Croatia limesema kwamba mhalifu wa Bosnia mwenye asili ya Croatia, Slobodan Praljak, amefariki dunia hospitalini mjini The Hague baada ya kunywa sumu mahakamani wakati wa kusikiliza hukumu ya mwisho kwenye mahakama ya kimataifa ya uhalifu kuhusu Yugoslavia ya zamani. Mahakama hiyo imethibitisha kifo chake. Hukumu ya leo ndio inamaliza kazi ya miaka 20 ya mahakama kuhusu kesi hiyo.
Rais Donald Trump ametumia Twitter yake kusambaza video tatu zenye kuchochea chuki dhidi ya Waislamu. Video hizo zilichapishwa kwanza na Jayda Fransen, naibu kiongozi wa kundi dogo linalofuata siasa kali za mrengo wa kulia liitwalo British First. Video hizo zilizosambazwa tena na Bwana Trump, ambazo hazikuwa na maelezo yoyote, zinaonyesha Waislamu wakimshambulia mlemavu na kumuua mtoto na kuharibu sanamu la Kikristo. Mkosoaji mkubwa wa rais wa zamani wa Zimbabwe, mchungaji Evan Mawarire, amefutiwa mashtaka yote dhidi yake. Yeye alishutumiwa kuihujumu serikali. Hatua ya kufutiwa mashtaka yake inaonekana kama ni mwanzo wa uhuru wa vyombo vya sheria nchini Zimbabwe baada ya kuondolewa madarakani Bwana Robert Mugabe. Korea Kaskazini imefanya jaribio la kombora la masafa marefu ambalo inasema linaweza kuipiga moja kwa moja Marekani, ikielezea kuwa kombora lenye nguvu kabisa mpaka hivi sasa. Serikali ya Korea Kaskazini inasema jaribio hilo lilifanywa kwa kutumia teknolojia mpya, na kiongozi wa nchi hiyo Kim Jong Un alielezea jaribio hilo kuwa halina makosa. Baraza la Usalama la Umoja Mataifa limeitisha mkutano wa dharura mjini New York. Chama Omar Matata ana maelezo zaidi.
조선노동당의 정치적 결단과.
Uso na sauti ya ufidhuli wa Korea Kaskazini. Mtangazaji Ri Chun-hee akitangaza habari za jaribio la kombora la hivi karibuni kabisa na la kijasiri. Kim Jong-un amepigwa picha akitoa amri ya kufanywa jaribio hilo. Nathibitisha jaribio hili, anaandika, kwani chama na nchi vinafyatua kombora kwa ujasiri. Hili lilikuwa jaribio la 23 mwaka huu. La kwanza tokea katikati ya mwezi Septemba lilifyatuliwa mapema saa za alfajiri kaskazini mwa mji mkuu Pyongyang. Liliruka kwa dakika 53 likitua bahari ya Japan umbali wa maili 600, na umuhimu zaidi, liliruka juu zaidi kuliko kombora lolote lile la awali, maili 2800 angani. Wataalamu wanasema hii inamaanisha Korea Kaskazini sasa ina makombora yenye uwezo wa kupiga karibu eneo lolote lile la Marekani.
A missile was launched.
Kombora lilifyatuliwa muda mchache uliopita kutokea Korea Kaskazini. Nitakueleza tu kuwa tutalishughulikia.
Chagizo jipya kwa Rais Trump na serikali yake. Hakuna shaka hapa, hii inaonyesha jambo jipya.
It went higher, frankly,
Liliruka juu zaidi kwa kweli kuliko kombora lolote lile la awali. Wanautafiti na jitihada ya uendelezaji kwa upande wao kuendelea kutengeneza makombora ya kinuklia yanayoweza kutishia kila mahala duniani.
Rais wa Korea Kusini Moon Jae-in akizungumza kwa simu na Donald Trump leo asubuhi. Jaribio hilo liliisangaza serikali yake. Aliliita jaribio hilo uchokozi usiojali kitu. Korea Kusini ilijibisha kwa jaribio la kombora lake yenyewe, lakini maonyo, vitisho na shinikizo vyote vinaelekea kuwa na athari ndogo. Kim Jong-un anasema Korea Kaskazini hivi sasa ina jeshi lake lenyewe la kinyuklia. Dai la ujasiri, lakini nusu ni la kweli. Ana mabomu na makombora, kuliweka moja juu ya jingine na kufanya afanye kazi, bado haijafikia hali hiyo. Chama Omari Matata, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Mkutano wa Umoja wa Afrika na Jumuiya ya Ulaya mwaka huu unaofanyika mji wa Abidjan umewalenga vijana. Kauli mbiu yake ni kuwekeza katika vijana kwa siku za usoni. Viongozi wa Ujerumani Angela Merkel na Ufaransa Emmanuel Macron wamehudhuria pamoja na viongozi wa mataifa 81. Korea Kaskazini imefanya jaribio la kombora la masafa marefu ambalo inasema linaweza kuipiga moja kwa moja Marekani, ikielezea kuwa kombora lenye nguvu kabisa mpaka hivi sasa. Kiongozi wa nchi hiyo Kim Jong Un alielezea jaribio hilo kuwa halina makosa. Shirika la Afya Duniani WHO linaonya kuwa juhudi zilizopigwa kuangamiza malaria huenda zikarudi nyuma hadi ufadhili zaidi utolewe. Ripoti yao ya hivi karibuni inaonyesha takwimu na hali ilivyo kwa sasa katika vita dhidi ya ugonjwa huo, huku wataalam wakionya kuwa lengo la kuangamiza ugonjwa huo kufikia mwaka 2030 utashindwa kufikiwa iwapo ufadhili utapungua kiasi hiki. Sammy Awami na taarifa hii.
Malaria inasambazwa na mbu na imesababisha mamilioni ya vifo katika historia kote duniani. Lakini ugonjwa huu mbaya unapigwa vita. Shirika la Afya Duniani linalenga kupunguza maambukizi ya malaria kwa 90% na katika nchi nyingine wanalenga kuangamiza kabisa. Hata hivyo, ripoti mpya imeonyesha kuwa juhudi hizi ziko hatarini kukwama, hasa kutokana na ukosefu wa ufadhili. Dunia nzima, mradi wa kuzuia maambukizi na maangamizi ya malaria ulipokea ufadhili wa dola bilioni 2.7 tu mwaka uliopita.
The long-term trend is still a good one, with numbers of cases and deaths declining
Takwimu za muda mrefu zinaonekana kuwa afadhali kidogo, zikionyesha maambukizi ya vifo hivyo kupungua pakubwa, lakini tuna wasiwasi zaidi katika kukwama kwa upunguaji wake katika miaka miwili iliyopita, na hiyo ina maana kuwa tuko mbali sana kuangamiza ugonjwa huu, na hata tunasisitiza kuongeza juhudi zetu kutimiza lengo letu.
accelerate a lot of our efforts to really finish the job.
Mwaka uliopita kuliripotiwa maambukizi milioni 2 katika nchi 91 na vifo nusu milioni. Magonjwa mengine kama vile ukimwi na kifua kikuu yaliwaua watu mara mbili zaidi ya idadi hiyo. Lakini matumaini ni kuwa siku moja malaria itakuja kusahaulika kama vile ndui. Lakini japo utumiaji wa vyandarua umeongezeka, watu wengi wamesahau kupulizia nyumba zao. Wasiwasi ni kuwa kwa ukosefu wa ufadhili, hatua zilizopigwa kukabiliana na malaria huenda zikarudi nyuma. Katika miaka ya hivi punde, nchi 7 duniani zimetangazwa kuangamiza kabisa malaria, zikiwemo Sri Lanka na Maldives. Inanuiwa nchi nyingine pia zitaunga orodha hiyo katika miaka 10 ijayo, lakini yote hiyo inategemea ufadhili zaidi. Sammy Awami, BBC.
Wahalifu wenye umri mdogo nchini Senegal wanajaribu kucheza mchezo wa vitara. Wazo ni kuwapa wafungwa mwelekeo mpya wa maisha na kuyaacha maisha ya uhalifu. BBC ilisafiri hadi gereza la TS kilomita 70 kutoka Dakar. Ripoti hii ya Esther Kahumbi ina mahojiano na wafungwa wenye umri mdogo ambao hawawezi kutambulishwa.
Ni mchezo wa kushindana kwa vitara. Kuna afisa wa gereza anatizama. Hawa ni vijana wahalifu waliofungwa katika jela la Thiès. Wanajifunza mchezo huu kama njia ya kuwapa ujasiri na uhakika wa maisha. Wanaoendesha mazoezi hayo wanasema mchezo huu unawafaa kwa sababu unahusisha nidhamu, sio tu nguvu. Kwa hivyo waume kwa wanawake wanaweza kushiriki.
Nafurahia mchezo huu kwa sababu nikiwa hapa nasahau maisha ya jela. Hali inabadilika nikiwa na wengine, tunacheza na kufanya mazungumzo na pia tunacheka sana.
Kitara mkononi, vijana hawa wanasema mazoezi haya yanawapa kionjo cha maisha huru japo kwa saa chache, haswa kwa sababu yanaendelea nje ya jela.
Ni vizuri kucheza vitara, inanipa heshima mimi kama mwanamume. Na kando na hayo, ndani ya jela haturuhusiwi kuzungumza na wasichana, lakini hapa tunazungumza.
Vitara hapa havitumiwi kujeruhi, bali kuanza mazungumzo. Kulingana na shirika linaloendesha mazoezi haya, wakufunzi wanasema mchezo huu unawasaidia vijana kukubali kuwajibika kwa vitendo vyao na pia kuwasaidia kujizuia.
Wametulia zaidi sasa, hawana jeuri kama hapo awali. Wanafahamu fika kilichowafikisha jela.
Mpango huu ulipoanza miaka 5 imepita, mamlaka zilisita kuwapa silaha vijana hawa, baadhi ambao wamepatikana na makosa kama ya mauaji.
Kwa jumla, watoto husababisha matatizo zaidi ya watu wazima gerezani. Lakini hapa TS ni tofauti. Hapa vijana wanaoshiriki mchezo huu hawazui vurugu. Na ukiangalia takwimu za wanaoshiriki katika uhalifu zaidi baada ya kutoka jela, idadi ya vijana inapungua ikilinganishwa na watu wazima.
Baadhi ya wataalamu wa sheria wanataka mpango huu usambazwe katika gereza zote nchini Senegal kama njia ya kuwasaidia wafungwa na kupunguza uhalifu. Esther Kahumbi, BBC.
Taarifa za michezo ni muda mfupi ujao. Tiger Woods anarejea kushiriki mashindano makubwa, lakini atakubali kucheza bila malipo? Mtu alizoea hela kubwa. Peter Musembi atakuwa hapa na jibu hilo pamoja na taarifa zingine za michezo. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhura Yunus.
Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa moja kwa moja kwake Peter Musembi na taarifa za michezo. Karibu Peter.
Tuanze na ligi kuu ya England kwa sababu kuna mechi kadhaa usiku huu. Manchester City wanaoongoza wana fursa ya kuongeza hadi alama 8 tofauti kati yao na wapinzani wa karibu ikiwa wataifunga Southampton usiku huu. City bado hawajapoteza mechi hata moja katika mashindano yote msimu huu, lakini meneja Pep Guardiola ametoa tahadhari kwa mashabiki wanaotarajia mfululizo huo wa matokeo mazuri kuendelea hadi mwishoni mwa msimu.
The sport we want to anticipate the future too early.
Jamani, tusije tukawahi mapema mno kujenga matarajio makubwa ya siku za usoni.
And the future is Southampton playing today good recovery again and prepare mentally.
Twende hatua kwa hatua. Kazi iliyopo sasa hivi ni mchuano mgumu dhidi ya Southampton. Tunaposhika zaidi mawazo ya tuvunje rekodi hii au ile, tunajiletea usumbufu usiotakiwa.
And it's not things don't anticipate and about the record and this kind of thing.
Inabidi tuzingatie kazi tunayohitaji kufanya kwa sasa.
Always that can confuse us, and we have to be focused on what we have to do.
Sio Man City tu, Arsenal pia wamekuwa na matokeo ya kufana, hawajapoteza nyumbani katika mechi 13 walizocheza Emirates, ambayo ni rekodi bora zaidi ya nyumbani tangu mwaka 2005. Usiku huu wanawapokea Huddersfield. Chelsea hawatapenda kuondolewa kwenye nafasi ya tatu wanapowakaribisha Swansea. Liverpool wanakwenda kuchuana na Stoke. Ushindi utawawezesha kupanda hadi nafasi ya tano. Katika habari zingine za ligi kuu ya England, klabu ya Everton imemteua aliyekuwa kocha wa timu ya taifa ya England Sam Allardyce kuwa meneja wao. Allardyce alitazamiwa kukamilisha utaratibu wa kusaini mkataba jioni hii na atajaza nafasi ya Ronald Koeman aliyefutwa kazi mwezi uliopita. Hata hivyo, kwenye mechi ya usiku huu dhidi ya West Ham, Everton wataongozwa na kaimu meneja David Unsworth. Allardyce amekuwa hana kazi tangu alipojiuzulu kama meneja wa Crystal Palace mwezi Mei. Na West Bromwich Albion pia wamemteua meneja wa zamani wa Newcastle na Crystal Palace Alan Pardew kuwa meneja wao mpya. West Brom walimfuta kazi Tony Pulis siku kadhaa zilizopita kufuatia mfululizo wa mechi 10 bila ushindi. Pulis pia amekuwa hana kazi tangu kufutwa na Crystal Palace mwaka uliopita. Nchini Ufaransa pia kuna mechi kubwa za katikati ya wiki usiku huu, ligi kuu ya nchi hiyo. PSG iliyojaa wachezaji wanaolipwa mihela mikubwa inatarajia kuongeza mwanya kati yao na wapinzani wa karibu Lyon kwenye ligi hiyo. Neymar na wenzake usiku huu wanaikaribisha Troyes. PSG hawajapoteza mechi yoyote msimu huu na wamefunga jumla ya magoli 71, na hiyo ni kutokana na mechi 20 katika mashindano yote. Golf sasa, na Tiger Woods anarejea kushiriki mashindano makubwa ya golf kwa mara ya kwanza katika kipindi cha karibu miezi 10. Licha ya kuwa bingwa huyo wa zamani duniani hajashinda taji lolote kubwa ndani ya miaka 9, marejeo yake yameleta msisimko mkubwa miongoni mwa wapenzi wa mchezo huo. Amekuwa hachezi tangu mwanzoni mwa mwaka huu na mwezi Aprili alifanyiwa upasuaji kutibu mgongo. Wiki hii anashiriki mashindano ya ulimwengu ya Hero Challenge nchini Bahamas, na waandishi wa habari wamekuwa wanamuuliza swali moja, ikiwa ataweza kucheza bila maumivu yoyote.
I don't know. I'm winging this by ear because I don't know what my body can and can't do yet.
Sijui kwa kweli. Nausikiliza mwili tu, bado sijui kitu gani mwili wangu unaweza au hauwezi kufanya.
As I was saying to you guys, I don't have any pain anymore on my back, but I do have some stiffness.
Kama nilivyowaambia, kwa sasa sina maumivu yoyote ya mgongo, lakini misuli bado inakacha.
No duh.
Kwa hiyo bado najifunza kitu gani mwili unaweza kufanya au hauwezi.
I had it's fused. And so I'm learning that what my body can't do yet and what it can do.
Ni swala la kusubiri.
And so just give me a little bit of time.
Kila laheri Woods. Ni hayo tu katika michezo usiku huu.
Shukran sana Peter Musembi kwa taarifa hizo za michezo. Misitu mikubwa ya Sumatra nchini Indonesia ni nyumbani kwa kabila moja la kuhamahama barani Asia, Orang Rimba, maneno yanayomaanisha watu wanaoishi msituni. Serikali haitambui imani yao ya dini wala haki zao za ardhi. Sasa misitu yao ni kati ya ile inayoangamizwa kwa haraka sana duniani na inawabidi kufanya uamuzi mgumu sana juu ya hali ya maisha. Tulanana Bohela ana maelezo zaidi.
Mawindo ya Singunggang leo, kama siku nyingine nyingi, hajafanyikiwa. Msitu umekwisha.
Kalau sedang ada berai, makan berai.
Ikiwa hatutapata chochote, tunalazimika kula matunda ya michikichi.
Kalau tidak ada berai, makan buah sawit. Cuma pening kalau anak-anak kok sampai mati kena makan buah sawit.
Inakufanya kusikia kisunzi na watoto hukaribia kifo.
Indonesia ndiyo nchi inayoongoza duniani katika mauzo ya mafuta kutoka michikichi. Katika kipindi cha miaka 30 iliyopita, misitu ya Sumatra imefyekwa ili kupisha mashamba makubwa. Orang Rimba sasa wamo katika ardhi ya mtu binafsi.
Wanasema, harakisheni, ondokeni kutoka kwenye ardhi yetu. Ninyi ni wachafu, inatisha. Huu ulikuwa wote ni msitu, ilikuwa ni eneo letu la mawindo.
Huku tofauti za kijamii zikizidi, serikali sasa inawalazimisha Orang Rimba kuwa wastaarabu, ikiwahamisha hadi nyumba za serikali na kuwaeleza wachagua mojawapo ya dini sita zilizo rasmi.
Sasa wana maji safi, kwa hiyo wanaoga, wanatumia dawa ya meno, na katika vitambulisho vyao lazima waelezee ni wa dini gani. Kwa hiyo wamempata Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wanaendelea kumfahamu Mwenyezi Mungu.
Baada ya kupoteza msitu wao, wengi wa kabila la Seletai sasa ni Waislamu. Sasa Ustadh Rehan yuko hapa kuhakikisha wanazingatia imani yao mpya.
Dia mudah sekali.
Ni rahisi kuwafunza watoto, tunaweza kuwafunza kusoma Korani. Fikra na mawazo yao hayajaharibiwa na mambo mengine. Akili zao ni safi. Kwa umri wa juu ni vigumu zaidi.
Eneo la Orang Rimba linaendelea kudidimia, lakini mzee wa kijiji Ngantap anasema kamwe hatabadilika wala kuondoka msituni.
Ikiwa msitu haupo, masaibu yatawapata watu wetu. Upweke na majanga yatatokea. Tutaangamia.
Lakini mashamba yameukaribia msitu ambayo ni makazi yake. Tulanana Bohela, BBC.
Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu. Tunaanza naye Emmanuel Chilimo. Hapo utamwona anasema ni vyema wakapewa elimu ya juu kabisa kupitia Facebook. Anasema wakapewa elimu ya juu ya jinsi ya kujikwamua na miradi kadhaa ya manufaa. Mfano mzuri ni kama kongamano lililofanyika huko Ivory Coast, ni kutokana na ile taarifa ya vijana kwenda nchi za nje. Linu Bernmush anasema serikali inabidi iwe makini sana katika mipaka ya nchi zao ili kuzuia kabisa tatizo hilo. Na Lionel Osman anasema vijana waache kukimbilia maisha, kwani riski ni mafungu, kila mtu ana lake. Na wewe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet. Hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video. Na kabla kukamilisha matangazo yetu kwa mukhtasar, taarifa kuu usiku huu. Mkutano wa Umoja wa Afrika na Jumuiya ya Ulaya mwaka huu unaofanyika mji wa Abidjan umewalenga vijana. Kitambulisho chake ni kuwekeza katika vijana kwa siku za usoni. Viongozi wa Ujerumani Angela Merkel na Ufaransa Emmanuel Macron wamehudhuria pamoja na viongozi wa mataifa 81. Korea Kaskazini imefanya jaribio la kombora la masafa marefu ambalo inasema linaweza kuipiga moja kwa moja Marekani, ikilielezea kuwa kombora lenye nguvu kabisa mpaka hivi sasa. Kiongozi wa nchi hiyo Kim Jong Un alielezea jaribio hilo kuwa halina makosa. Na hatimaye kila mmoja ana mambo anayoyapenda kufanya, ila wengine ya hatari zaidi. Angalia hapo. Waruka anga kutoka Ufaransa wamefanya kituko cha kuruka na kuingia ndani ya ndege wakiwa angani. Watu hao wanaotumia mavazi maalum ya kupaa bila parashuti walifanya mazoezi mara 100 na mara tele wamekikaribia kifo kwa sarakasi hiyo hatari, lakini hatimaye wakafanikiwa. Hebu angalia mtu huyo hivyo, mtu huyo huyo.
Usinialike hilo.
Hiyo mimi natamani, lakini na kwa habari hizo hatuna cha ziada.
Kesho ni Alhamisi, tuwe sote. Jina langu ni Peter Musembi.
Mimi ni Zuhura Yunus, kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, mlale unono.
Unidanganya ati ni mambo nayapenda.
Hiyo mimi.